Nagundua haijalishi kwenye michuano ya FA unatokea ligi kuu ama championship.
Yeah.
Matokeo yanatokana na namna ambavyo umejiandaa na unayecheza naye namna ambavyo anakupokea. Kwa hiyo mimi naitazama mechi ya Mashujaa na Geita, itakuwa mechi ngumu, lakini Mashujaa wanaweza kuitumia mechi yao dhidi ya Geita kama mechi ambayo inaweza kuwapa intensity ya kujiandaa na ligi kuu kwenye mechi zijazo.
Yeah.
Hawako kwenye hali nzuri Mashujaa, lakini mimi I can go kwa Geita kwa sasa kusema ukweli.
Yaani Julua nakusikiliza muda huu. Anavuta picha akishinda itakuwaje? Kuna wachambuzi.
Unajua shida iliyopo nakisema ninachokiona.
Yes, unachokiona, lakini sasa yani mtu ambaye na yeye nafikiri mimi huwaga sijitoi ufahamu. Mimi nafikiri pia huwa wanajua unachokisema ni sahihi, lakini tu kujitoa.
Ufahamu.
Sasa mechi nyingine kwenye siku ya leo ni JKT Tanzania dhidi ya Mbuni, nao wanacheza katika mchezo wa 16 bora siku ya leo.
Na nawapa JKT Tanzania hiyo mechi kwa maoni yangu mimi nawapa nafasi ya kusonga mbele kwa sababu kwenye ligi kuu ukitoa Yanga, Simba, Azam, timu zinazofanya vizuri kwa sasa ziko kwenye current form ni JKT Tanzania, TRA. Hizi timu kwa sasa zinafanya vizuri, mid table teams wako kwenye current form yao.
Yeah.
Kwa hiyo sioni nafasi ya Mbuni kutoboa hapo, na afadhali Mbuni amepata timu ambayo hainaweza isimfunge goli nyingi, kwa sababu nakumbuka Mbuni alishawahi kuingia kwenye 18 za Yanga akapewa nyingi.
Sawa sawa.
Kwenye hizi hatua ni bora ukutane na hizi timu za mid table kuliko kukutana na Yanga, Simba au Azam. Lakini kwangu JKT anabaki kuwa favorite kwenye huo mchezo, nampa nafasi ya kusonga mbele, na huko tunakuelekea ni timu zenye uwezo ndo zinaenda kubaki. Nakumbuka msimu uliopita nusu fainali ya FA tulikuwa tuna Yanga dhidi ya JKT Tanzania, Singida Black Stars dhidi ya Simba, nakumbuka.
Sure.
Kwa hivyo hakuna mazingira ambayo utacheza na timu nyepesi kwenye hatua za mtoano. Kadri unavyosonga mbele ukiadvance unakutana na timu bora zaidi. Hata Mbuni huko alikotoka kwenye mzunguko kuingia kwenye 16 bora sio sawa na anayekutana naye leo. JKT Tanzania kwangu ni timu ambayo naipa nafasi inaenda kufanya vizuri.
Sawa, tukiachana na FA, jana kulikuwa kuna michezo miwili ambapo mchezo wa kwanza mapema kabisa alikuwa ni sare ya 10 kwenye ligi, Ibenge akisisitiza kuwa timu ilicheza kama ipo mazoezini licha ya yeye kufanya mabadiliko ya wachezaji zaidi ya 4 kwenye mchezo huo. Azam wafanye nini hasa kwa kuwa ugenini kumekuwa na sare nyingi na sare ya jana ni sare ya 10, na licha ya kuwa na kikosi kizuri, maisha mazuri, kila kitu ni sielewi methali gani inawafaa Azam FC kwa kipindi wanachopitia. Sielewi. Sielewi.
Swali inawafaa Azam?
Hebu tuifikirie. Tujipe muda, maana ndio kuna namna unafikiria unachoka. Sasa Azam na Mbeya City ni mechi ambayo kweli uliona matokeo yanapaswa kuisha vile ambavyo yameisha?
Hapana. Mimi ukiniuliza kwa mechi walizotoka kucheza, Azam katoka kucheza mechi ngumu kuliko Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa najua yeye atakuwa na momentum kuliko Mbeya, kwa sababu pia na namna walivyocheza na Simba, Azam walicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hawakucheza vizuri. Kwa hiyo nilijua wametoa sare na Simba, wao watatakiwa kushinda mechi yao ya jana, kwa sababu Simba jana naye alikuwa anacheza na Azam, na Simba ndo wanafukuzana. Kwa hiyo nilikuwa najua Azam kwa kiporo, kwa anamzidi Simba mechi moja, na jana wakati anacheza alikuwa anamzidi Simba mechi ya pili.
Sure.
Kwa hiyo nilijua yeye akishinda mechi yake kiulazima lazima atafute matokeo ashinde ili apunguze gap. Alafu imagine baadaye Simba kaja akatoa suluhu. Maana ingekuwa ni favor kwa Azam, lakini hawajatake advantage hiyo. Kwangu mimi nafikiria Azam FC kwenye nyakati ambazo huwa unawatarajia watakuofa kitu special, huwa hawakupi.
Sawa sawa.
Nyakati ambazo una mashaka na Azam wanaweza wasikupe kitu kizuri, Azam anakwenda kukushangaza, ana perform beyond. Na mimi kwangu nikitazama mechi iliyopita ya Azam na Simba, nilimsikiliza Ibenge baada ya mechi, kwa namna alivyozungumza aliweka wazi kwamba mechi yake na Simba alianza vizuri, dakika 10 za kwanza hakuanza vizuri, lakini baadaye akaendelea akawa na mechi nzuri mpaka wanakwenda mapumziko. Kipindi cha pili akakiri timu yake kucheza vizuri. Maana yangu ni kwamba nilijua mechi ya jana dhidi ya Mbeya Azam wangeenda kucheza akitaka kurejesha hali ya ushindi kwenye kikosi chake, kwa sababu katoka kutoa sare na Simba, maana yake mechi inayofuata lazima apate matokeo kupunguza hizo Gap.
Sawa sawa.
Imagine umecheza mechi mbili zenye thamani ya alama 6, umeambulia pointi 2. Umepata hasara. Ni heri ungefungwa mechi moja moja ukashinda. Maana yake ungekuwa umepata pointi 3 badala ya pointi 2. Kwa hiyo kiuhalisia kwenye mechi mbili za mwisho za Azam dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Simba, kwenye mechi ambazo zilikuwa ukipata alama 6 unakuwa umeacquire 100%, Azam maana yake kwenye mechi mbili alizocheza kapata asilimia 150 kwenye mechi ya Simba, 50 jana, jambo ambalo kiuhalisia sioni kama lilikuwa linapendeza kwa Azam.
Yeah.
Na hata mwalimu mimi ninachompendea ni mkweli, yani
Hapo hapo mimi naomba niwakumbushe watu fedha, afu kuna swali kuhusu mwalimu nikuulize, na nimeliona. Unajua mtu akiwa anazungumza ukimtazama kwenye expression yake unaona hali alionayo kwa wakati huo na unauona ule ukweli kwamba anapitia nini. So kwa namna ya kushiriki ili upate fedha, nenda kwenye menyu yako ya malipo.
Ni mwalimu ambaye anatamani kufanya vizuri kwa sababu ndio maisha aliyoyazoea.
Sure.
Alikotoka CV yake mpaka Azam wamemsajili kwa kocha wao, waliona ni CV ambayo inajieleza ni mwalimu wa aina gani, mwalimu ambaye kufanikiwa ndio maisha yake aliyoyazoea. Amekuja Tanzania kuifundisha Azam, iko namna ambavyo kweli anaonekana amebadilisha vitu vingi. Lakini aina ya matokeo ambayo wachezaji wanampa kuna wakati wanamsaliti mwalimu. Mimi kwangu nakubali Azam kwa sasa wana changamoto kubwa ya majeraha kwa baadhi ya wachezaji wao muhimu wakiwepo kina Jephte Kitambala Bora, wako kina Edinado ambao walipata majeraha kwenye mechi ya Simba, wako kina Saaduni walirudi kutoka kwenye majeraha lakini wanawakosa nyota wengine wakiwemo kina Yahya Zaidi na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba unapokuwa kwenye ligi ya Irini hauwezi kuwa na excuse hiyo ya majeraha kila siku, kwa sababu kila timu itakwambia tuna miss wachezaji wetu muhimu.
Ndio. Yeah. Tuna majeraha.
So haiwezi kuwa justification kila siku kwamba sikupata matokeo kwa sababu timu yangu ina majeruhi wengi. Ukiwa kama mwalimu unatengeneza setup ya timu, unaamini wote wana nafasi ya kukupa matokeo. Ni vile tu akiwepo labda Kitambala Bora, unajua utakuwa na system nyepesi ya kufunga goli kwa sababu unaye mfungaji mzuri. Asipokuwepo uta struggle kuwa na mtu kama yeye, lakini unatengeneza system nyingine inayokugarantii wewe lazima ufunge. Lakini haiwezekani kwenye mechi mbili mfululizo unatoa sare kwenye nyakati ambazo ulipaswa kutake advantage ya unafukuzana naye Simba. Kwa hiyo kwangu mimi Ibenge ukimtazama ni mwalimu ambaye anakuwa disappointed wakati mwingine kutokana na aina ya vitu ambavyo wachezaji wake wanavifanya. Nitakupa reference ya tukio lilitokea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Azam juzi. Kuna nafasi Azam walipata. Walimfanyia pressing goalkeeper na Kagoma, kipa akatoa pasi mbovu. Saaduni alikuwa na nafasi ya kutoa pasi kwa Faisal, goli ingefungwa. Akaopti kupiga mwenyewe akakosa. Reaction ya mwalimu unamuona amekuwa disappointed. Kwa nini? Lile sio eneo ambalo alihitaji kumfundisha Saaduni cha kufanya.
Yes.
Ni kitu ambacho mtu ukiwa tu mchezaji wa daraja la ligi kuu haupaswi kufanya alichokifanya Saaduni. Kuna nyakati
Au kuna nyakati ambayo unaona kabisa kwamba hapa inabidi tutangulize timu na si mtu.
Exactly, na ndio maana nasema yule mwalimu kama kuna changamoto anaipata ni baadhi ya wachezaji wake maturity level.
Do you think azungumzi nao?
Lazima anazungumza nao.
Kwa nini hawabadiliki?
Inawezekana aina ya maisha ambayo wachezaji walizoea kuishi.
Kwa sababu kuna nyakati umekuwa ukimsikia Aziz Ki, Mayele, John Bocco mara nyingi, umewahi kumsikia Kagere pia mara nyingi wakati nafanya nao interviews, unamuuliza malengo yake. Always huwa wanatanguliza malengo ya timu. Na kuna nyakati pia unaweza kumuuliza mchezaji kwa nini pale ulipata nafasi alafu ukatoa. Nyakati fulani hata wewe umekuwa ukimtazama Chama, sio hii, sio hivi sasa akiwa Simba, kabla hajaondoka Simba kipindi cha nyuma alikuwa mara nyingi hata kama huyo mtu hatofunga, mara nyingi alikuwa ni Kibu Dennis. Hata kama hatofunga lakini anaona kabisa ni eneo ambalo yeye ni ngumu kufunga, alikuwa tunampasia Kibu Dennis hata kama hatofunga, lakini ile maturity level ya Chama inakuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa anania kwamba hapa goli lipatikane. Sasa hiyo unafikiri kwamba kwa nini wachezaji wa Azam wanakosa? Kwa sababu si mara moja, si mara mbili, ni wachache sana ambao wamekuwa na mwenendo huo wa kuonyesha kwamba sehemu fulani acha niache hili liendelee, mimi nitatafuta baadaye, wakati timu hata inaongoza.
Azam ukimtoa nafikiri kwenye eneo la ushambuliaji, ukimtoa Faisal, ukimtoa Idinado, the rest wamekuwa na hizo changamoto za kutengeneza nafasi kwa wengine. Idinado amekuwa mtengenezaji nafasi mzuri kwa wenzake, Nakumbuka mechi yao kabla ya Simba na Singida aliassist goli mbili. Faisal ndio pass master kabisa kwenye kuassist, ni mzuri, isipokuwa baadhi ya wachezaji, kwa mfano Saduni, sijajua imekuwaje, kwa sababu kuna nyakati mimi nimeona kwa mfano mechi ile wanamfunga Simba 2-0 mzunguko wa kwanza, aliassist kwenye ile mechi goli za Azam, lakini I wonder imekuwaje kwa sasa wachezaji wanashindwa kuweka kuipambania timu in fact, kwa sababu kuna wakati mwalimu anaweza akafanya kila kitu, ila wachezaji msipokuwa na utayari wa kuperform hamwezi kumpa mwalimu matokeo mazuri. Kwa mimi kwa sasa Irene, naona wachezaji ndio wanamsaliti Ibenge. Yeye anaona ana provide kila kitu tactically, technically.
Sawa, saa 12 dakika 59 tunaenda kwenye dunia mpya. Huko hakuna mipaka.